Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Kila mtu, Biblia inasema aonavyo mtu
Ndivyo alivyo moyoni mwake.
kulingana na yale ambayo sikusikia, sikusimuliwa, nimejionea. Huyu mama ni Nabii Dr. Joyce Wambura.
Amen.
Ukinuna mimi kwangu hainisumbui.
Makofi na vigelegele kwa mama mtumishi wa Bwana Dokta.
Narudia tena, Nabii Dr. Joyce Wambura ni mama yangu.
Makofi na vigelegele kwa mamake Anointed.
Unajua hujui siri, tunatokea tu hadharani tukaimba watu wakabarikiwa. Kuna watu wamewekeza nguvu kubwa huku nyuma.
Amen.
Kama kuna watu wamenifanya naitwa Anointi Amani leo, kutoka kuwa yule mtoto wa Roti nini mpaka kuwa Anointi Amani, jitu la mbinguni aliyeletwa kwa saa yake ni Dr.
Makofi na vigelegele.
Joyce Wambura. Siongei tu kwa sababu natakiwa niongee eti viruke kwenye mtandao baadaye mview. Hapana, naongea kwa sababu nimemkuta mama yangu kwenye huduma ambayo tuko kwenye vumbi. Aliniambia kwenye mavumbi haya, mwanangu, ninakuinua, kazi yako ipigwe kila TV, ipigwe kila radio Tanzania na East Africa na dunia nzima.
Amen. Amen. Makofi na vigelegele.
Amen.
Amen.
Tumetamkiwa maneno mengi, una mkosi, sina nini nini, lakini maneno ya mama yakanibadilisha. Maneno ya mama leo yametimia, ninayaishi maneno yaliyotamkiwa. Ni kweli media zinapiga nyimbo zangu, ni kweli radio zinapiga nyimbo zangu. Kuna wakati nilienda Mombasa nikashangaa, kuna mtu ananiambia, mtumishi, nimeshangaa, huwezi kuamini kuna TV imeweka nyimbo zako masaa 24. TV inaweka nyimbo za mwimbaji mmoja masaa 24.
Makofi na vigelegele. Ni kitu cha ajabu.
Wana play to YouTube wanaacha. Maana hata sehemu niliyosalimia habari watu wanaangalia. Nikaona kumbe natakiwa kuwa makini, nichague vya kuweka pale juu.
Kwa kweli.
Kama TV inafungulia masaa 24 watu wanalala wanajiondokea. Tuwe makini waimbaji. Hiyo ni hatua ambayo si ya kawaida.
Ni neema.
Amen.
Amen.
Lakini pia miaka 10 hii niliwakuta wengi sana. Na wengine niliwatafuta nikaomba msaada kwao wanisaidie. Lakini leo ukiniuliza nimegundua mwanadamu hainui.
Mungu peke yake.
Mungu anainua.
Makofi na vigelegele.
Wanadamu wanafanya promotion tu.
Kwa kweli propaganda.
Na zile tulizozigharamia zikafanywa promotion hazijawahi kufanya vizuri. Lakini neema imetubeba.
Amen.
Tulikuwa tustahili, sasa tumestahilishwa.
Tunastahili.
Mama, asante. Mungu akubariki.
Amen.
Bado aliposikia hili jambo hajaacha kunibeba. Akasema, mwanangu, nitasimama na wewe. Mimi nikasema nitafanya tu ibada ya shukrani, lakini tunafanyaje sasa? Maana mwaka umeisha na ukweli hatujajiandaa vizuri. Tungetafuta uwanja watu wasifu na kuabudu hapo, lakini sijaonekana kwa watu muda mrefu. Tukiandaa rafu sana tutaumiza watu. Kwa hiyo tukasema acha basi tufanye kitu cha tofauti kidogo, tafute nje ya mji, alafu tukutane hapo wachache wawakilishe wengi.
Amen.
Amen. Kwa hiyo hii ni ibada, lakini natamani tu kwamba tufurahie miaka 10 ya Injili kwa nyimbo kutoka kwa Anointi Amani.
Amen. Amen.
Slogan yetu inasemaje pale chini? Tunasema miaka 10 ya Injili kwa muziki, tumeifikia Tanzania, East Africa na Central Africa, tunaitafuta Africa na dunia.
10 Injili hiki. Makofi na vigelegele na iwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo nashukuru sana, ninao ndugu zangu wametoka mbali, Kenya. Sio rahisi.
Ninaye kaka yangu mgeni rasmi. Haikuwa rahisi. Mnanifanya nimuogope Mungu.
Makofi na vigelegele.
Yaani hili naloliona hapa ni jeshi dogo lenye nguvu sana.
Amen.
Kuna mwimbaji mmoja akaniambia, kaka nisaidie, nataka kuwa na viewers. Nikamwambia mdogo wangu, unaweza ukawa na mashabiki lakini huna watu.
Ni kweli.
Nimeona hiyo.
Hiyo ipo baba.
Kuna nyimbo zina mashabiki, ukiwaimba watu wanafurahi. Ndio maana nyimbo inakaa wiki mbili, kwa sababu umeimba watu umewaburudisha, lakini kesho atatoa mwingine zaidi yako, watakusahau.
Kweli.
Nikamwambia unaweza ukawa na viewers milioni 1, niamini mimi, niamini mimi, kwa sababu nimejionea, siongei tu. Nina miaka 10 tena nimehaso, nimepambana. Kuna miaka nikaitwa mtafuta kiki, tafuta dada Matumaini yupo, tumetoka mbali.
Kwa kweli baba.
Dada Matumaini mnamuona hapa, mimi nimeanza, amekuwa MC wa tamasha moja kule Mapinga
Tena Tabora Nzega.
2013 sina 4.
Na Tabora Nzega mpaka wakatukimbia promote.
Umeona?
Tukatelekezwa.
Huyu ananijua nikiwa sina, sijui, siwezi, naye anashangaaga tu. Ha. Leo tena baada ya miaka 10 tuko pamoja. Dada, kiara kutule.
Kwa kweli. Mungu akubariki. Ndaga baba, ndaga.
Mpiga Yesu makofi, sio kawaida. Amen.
Amen.
Kwa hiyo msiwachoche, najua mna njaa. Nikamwambia hizo zenye milioni furugu, ukilia siku kiumwa ndo utaelewa. Siku kisema naomba msaada, kama ulikuwa unawaburudisha hawakusaidii. Lakini pia tukumbuke kuna miaka tutaishi kazi tulizozifanya leo. Amen.
Amen.
Kuna miaka kama umefanya rafu utaishi rafu. Sio mingi, 10 tu. Rekodi inaonyesha muziki na kila kitu huwa kina change baada ya miaka 10. Leo hii kuna muziki unakataliwa kwa watu, unaonekana wa kishamba. Kwa sababu gani? Miaka imepita. Lakini nyie wenyewe mashahidi, ingia YouTube. Sitamtaja mtu. Ukiingia kwenye mitandao utagundua kila mtu aliyefanya huduma zamani anaishi ukubwa wa kazi aliyoifanya. Na mnaona wenyewe. Na tena bahati nzuri, Mungu ambariki wewe mwenye YouTube. Maana kuna wakati watu walikuwa wabishi, YouTube inakuambia yenyewe huyu anaongoza, atafuata huyu. Lakini tunao watu ambao wana viewers lakini hana hela. Maana wanaweza wakaforce watu. Wanatafuta namna ya kuonekana na force hii inayoonekana na watu wengi. Hatutafuti kuonekana sisi, tunatafuta Yesu aonekane.
Amen. Makofi na vigelegele.
Nyimbo nazoimba zimeonekana za kishamba, mpaka wale wakubwa wanaobeba wengine wamenikimbia, na wengine sasa wananiambia kabisa. Mwingine amenifuata juzi juzi hapa, tulikuwa na mdogo wangu, najua sasa ufanye vizuri sana, nyimbo zako kwenye madiktoko ni changamoto kidogo. Unajua wenzio bwana wamekubali. Naambia wamekubali nini? Nikamuelewa. Jitahidi. Kubali. Nikubali nini? Nikubali huku nikimtangaza Yesu? Si ni ujinga tu? Na nguvu hizi na uhesamu huu, si bora nikaimbe secular? Kama nimekataa, nimekataa. Kama nimekubali, nimekubali.
Amen. Nimekubali. Amina.
Ni lazima ijulikane 2024 kizazi chetu hiki nacho wako vijana waliokubali kabisa kwamba Yesu ni Bwana, dhambi ni mbaya, jehanamu ipo, mbinguni kupo, kuwa upo, Yesu anarudi.
Amen. Amina.
Mnaotaka nivae suti za 2000, poleni. Maana mwingine anasema, hey, kamenyewa vile kisharobaro, ni shida, niache, nacheza na walika langu.
Kwa kweli baba, umekuwa mzee tangu lini?
Niache. Subiri kidogo. Nimeenda kwenye mkutano mmoja Bukoba. Mwanangu sasa inabidi uvae suti. Suti aliyovaa askofu wangu yule. Kaambia babu, angalia miaka yako. Tunanunua kama mnanunua za nini vya bei hizo? Nunua kama hii 15,000 tu dukani. Mnahangaika nini?
Ya mama ni bebe.
Babu. Angalia umri wangu babu. Umeelewa eh? Kuna umri na Mungu ana target na wakati.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama wote watatukimbia, kama Yesu ametukubali inatosha.
Tosha. True.
Maana walitaka tungetangaza, tungefanya. Mwingine akanitafuta, si anatoka redio ngapi? Kaka, mimi natoka redio kadhaa na TV kadhaa. Naomba kwa kweli nimesikia tangazo lako. Nini. Nikamwambia ndugu yangu, mi yangu ni ibada, hamna nachotafuta. Maana kama kunipa Mungu amenipa, naishi, maisha yanaendelea. Na tena anayenipa ni Mungu, hata kama ni kadogo kametoka kwa Mungu. Pia na umri nao, tukibarikiwa sana tutachizika.
Kwa kweli.
Mimi sasa hivi nikaendesha hilo gari wapendwa, hilo mnaliona hapo nje, nimebarikiwa. Si nini? Umri nao tutachanganyikiwa.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Mwisho utaimba nimebarikiwa, uvue nguo, kumbe imeova.
Size.
Yesu nipeleke kidogo kidogo ili nikue ndani zaidi kuliko nje.
Amen. Makofi na vigeregere.
Nataka watu siku moja, maono yangu, wazazi wangu, kaka zangu, mama zangu, maono yangu siku moja wakitaja jina la Anointi kwenye radio, mtu anashandalaizi. Kuna mtu leo mimi nikisikiaga tu jina lake naogopa Mungu. Kuna mama nimemfuatiliaga, amezindua albamu ya 38. Ameimba tangu miaka ya 90, ya 85 kule. Anaitwa Rebecca Malope. Yaani nikimwangalia mama haimbi tena, akisimama haimbi. Anasema watu wanapona, viwete wanatembea. Hizo ndo level.
Amen.
Hizo ndo level. Watu wakija wamuone Mungu, wasikuone wewe.
Amina.
Sitaki kuburudisha, nataka nihudumie watu.
Amen.
Bora tufe hatuna kitu, lakini Yesu amejulikana.
Amen.
Na kama Yesu aliwaambia nendeni katika nyumba fulani mkamchukue mwana punda mdogo, na akapanda juu ya mwana punda, kumbe naye anapandaga usafiri tena mpya, sio used.
Punda. Kweli. Usio na dhambi.
Tutaendesha magari mapya taratibu wanangu, tutaendesha magari tena mapya.
Amen.
Amen. Chapia Yesu makofi.
Amen.
Kwa hiyo naombeni sana, kama ambavyo mmekubali kufika hapa. Tumetoka Kenya, wengine mmetoka sehemu mbalimbali mkoani, na kaka yangu ndugu yangu anaitwa James Mache ametoka Mwanza huko Geita, ni mbali, sio rahisi. Kitu cha thamani zaidi duniani ni muda. Hela kuna watu hawana, kuna watu hawana kitu, lakini mali zaidi ambayo kila mtu Mungu amemzawadia ni muda. Mtu akikupa muda wako muheshimu.
Amina.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Amen.
Ninaomba niimbe wimbo mmoja, alafu kama itawezekana ningetamani nafikiri nieleze kidogo, alafu tule turudi sasa ni kuimba.
Sawa.
Amen.
Amen.
Nina kwaya ambayo imetoka mbali kabisa, wamesema jamani tuko naenda Morogoro.
Kama tunaenda mbinguni.
Yaani ni mbali mpaka wengine wanasimamisha gari hivi, tumekosea bado. Amen.
Kama tunaenda mbinguni.
Asanteni sana ndugu zangu.
Amen.
Nilikuwa namwambia Mungu, makwaya mengi tumeona yamefanya vizuri duniani. Of course Mungu ni mwema, kila sehemu yupo na anahudumia watu.
Amina.
Lakini tuna kiu na sisi tungepata Pentecost choir inayofanya vizuri. Naye shetani anaogopa. Kwa nini? Maana anajua wale unaowajua wanaimba sina nini nyuma ya pazia.
Kuna shida.
Kuna kanisa liliwahi kamatwa, mapraise wote wanalia, kumbe ni gongo wameshika. Watu wanadhani yale ni maji, kumbe gongo ni kali.
Kumbe kamnyweso.
Anaimba mtu mpaka unasema hey, msisahau alikuwa mwimbaji shetani jamani.
Kwa kweli.
Kuna nyimbo za dunia tu hizi.
Ndio mwenye cheo chake.
Ya dunia tu unasikiliza unasema, "Ha, mwana ujimbile." Yaani anaimba mtu mpaka unasema aisee, shetani ana watu. Lakini ni Mungu. Amewahi shetani zile mbegu, lakini ni Mungu ameweka kitu ndani. Amen.
Amen.
Asanteni sana. Nitaimba wimbo ambao Mungu miaka 10 iliyopita aliniita. Kwa kweli hii ni miaka 10 ya muziki, lakini kiutumishi ni miaka 18. Nimeanza 2017 nikiwa na miaka 12 kumtumikia Mungu. Amen. Sasa kuna wakati Yesu alisema hata kama nikiwaambieni hamtanisadiki. Kuna wakati usiseme hawatakusadiki. Sema ambayo unajua watakuelewa.
Amen.
Hiki kizazi ambacho ukiponya tu kiwete mtu waongo nini, hauhitaji kuongea. Acha Yesu aongee.
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.